Kwa sasa kazi iliyobaki ni kudhibiti boma la binti yako mama, ili mwanaume yoyote yule atakayemwingilia binti yako basi akutane na mnato usio wa kawaida. Hiyo itamfanya huyo mwanaume kuto kuona thamani ya mtu yoyote au ya mwanamke yoyote huko nje isipokuwa yeye. Hivyo ni lazima konokono huyo ni lazima aingie katika uke wa binti yako.
Feki.
Hapana dada, naogopa, naomba tuishie hapo hapo.
Wewe kumbe wewe mjinga eh? Hivi unaweza kuzaa kweli wewe? Kama haka kadudu kadogo hivi unakaogopa, unaweza kusukuma mtoto kweli wewe? Hebu tulia huko.
Huyo ni mdudu dada, ataishije huku chini? Mimi naogopa asije kuoza jamani.
Afu kumbe wewe mjinga eh? Ina maana yule mtaalamu hana akili ya kupa wewe vitu vya kuoza. Tulia.
Ngoja kwanza dada, ngoja kwanza jamani, hawezi kuning'ata si ndio?
Nipe mapenzi, nipe mapenzi.
Habari yako?
Salama.
Pita kwenye gari tuzungumze.
Leo nimekuwa mwenye bahati sana kukutana na wewe. Mbona hujafurahia? Au hujapenda kuniona?
Hapana. Ila moyo wangu umeshtuka sana baada ya kukuona. Sijui kwa nini nakuwa hivi kwako.
Kwa nini nakuwa hivyo dokta? Au natisha sana?
Hapana, hapana. Upo sawa. Na tena upo sawa sana. Yaani wewe ni mwanamke uliye...
Hapa sio mara pake. Naomba muda wako ili tuweze kuongea, tuweze kuonana sehemu tulivu. Kwani na mimi nina mengi ya kukwambia dokta.
Okay. Kuonana eh? Sawa. Basi iwe jioni baada ya kutoka kazini. Nadhani itakuwa vizuri zaidi. Okay. Naomba niwekee mawasiliano yako.
Namba yako ninayo, ila niliogopa kukupigia.
Kitu gani kimesababisha uogope kunipigia eh? Ungenipigia tu. Mbona hakuna tatizo?
Wahi kazini dokta, hapa sio sehemu sahihi sisi kuongea. Bye.
Okay.
Tumekuchoka Umi, kila siku wewewe tu. Mbona ikifika zamu yako unakuta pesa zako zimekamilika? Kwa nini wao wasumbue wenzio?
Jamani, hebu tuongeeni kwa mipaka basi. Sisi wote hapa ni watu wazima. Haina maana kila mtu kupita kule aone kama vile tunagombana. Najua sio vizuri hivyo.
Sijui hata kitu gani kinafanya mpige kelele. Kama nimechelewa kutoa, jina langu si ndo nafuata.
Kateni hela zenu.
Haiwezi kuwa hivyo. Hapa kila mtu anajua utaratibu wetu. Kwa hiyo tunaomba ufuatwe.
Halafu mdogo wangu, tutakata kwenye majina ya watu ambao hujawatolea. Huko mbele tunakoelekea, utaweza kuwalipia kweli kama hapa mwanzo nasumbua hivi? Sio ustaarabu huo.
Jamani, haina haja ya kutumia nguvu kubwa kihivyo. Mimi ambacho nitafanya, jina lako nalishusha umi la mwisho kabisa. Nafasi yako nampa Dasamira.
Haiwezekani kijumbe. Yaani kama shida, kila mtu ana shida hapa. Yaani mimi kuchelewa kuwatolea watu wawili tu ndo nishushe mpaka mwisho? Hapana jamani. Mmezidi sasa.
Maamuzi ndo haya. Tumemalizana shoga yangu. Imeisha.
Kijumbe, kijumbe. Labda kama mimi sio umi. Hela yangu mtanipa, jina langu natoka. Yaani natoka siku mbili hizi hizi. Ndio maana sipendagi kucheza michezo na watu wa kishua.
Sasa mwanangu, acha mimi niwahi kwa mama. Nitajitahidi nisichelewe.
Hivi unajua mke wangu umebadilika sana. Hizi safari za mara kwa mara hapo mwanzo hukuwa nazo hizi.
Jamani mume wangu, kwa nini nisiende kwa mama?
Sijasema usiende kwa mama yako, ila nakwambia tu halisia uliopo kwenye maisha yetu kwa sasa. Hatuwezi kujenga familia bora kwa namna hii. Lazima tupate muda wa kukaa na kujadili mustakabali wa maisha yetu.
Lakini tunalala kitanda kimoja na kuna muda tunashinda wote siku nzima. Haya muda gani tena mume wangu jamani?
Imani yangu inaniambia kwamba matendo ya mwanamke yanaweza kufanya mwanaume akose kujiamini au ajiamini kupitiliza. Sasa jitahidi kutengeneza ufahamu wangu uwe timilifu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nitajitahidi niwahi kurudi tuongee vizuri.
Sawa, salimia sana mama. Mwambie nikiwa vizuri nitapitia kumuona.
Asante kwa kuniruhusu.
Familia ikibomoka inatumia muda na gharama kubwa sana kuweza kuiunganisha. Mithili ya glasi iliyovunjika vipande vipande. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu yangu.
Twiz, kitu pekee chenye thamani kubwa katika maisha yetu ni furaha. Hata msukumo wa kutafuta pesa inatarajia kupata furaha sehemu fulani, aidha wazazi wako, watoto wako, mke, ndugu au marafiki. Hata uwe na rundo la pesa kiasi gani, lakini kama hauna furaha ni kazi bure tu. Sasa mimi nimegundua kwamba Zabina ndio mtu aliyeshika kitovu cha furaha.
Unajua wanawake wa nje wana furaha ya muda mfupi sana. Furaha ya kweli ipo kwa mke wako ambaye atambulika na mume na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama rafiki yako kwa ujumla siwezi kukubaliana na hali kama hii hata mara moja.
Unajisumbua. Hakuna mtu ambaye anaweza kusababisha nisiwe na mahusiano kwenye kiti.
Yaani nisiwe na mahusiano na binti ambaye nikimuona tu moyo wangu unapata furaha. Je, nikilala naye kitanda kimoja itakuwaje? Tafanya naye mapenzi.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli.
Ah, ni lazima niupe moyo wangu haki yake.
Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni.
Haya sawa. Mimi tatizo lingine leo sheni malezi.
Yaani mdogo wangu, kiukweli nashukuru sana, maana nilikuwa na shida hiyo, lakini sasa naona inaelekea kwenda kukamilika.
Shida yako ndo shida yangu. Unajua sisi tayari tumeshakuwa ndugu dada. Sio tu pesa ya kikundi, ilikuwa ni wajibu wangu kabisa kupambana ili kutatua tatizo lako. Japo hutaki kuniambia ni shida gani?
Wewe unahisi itakuwa shida gani? Mama yako alikopa huko kijijini kwa ajili ya kufanyia kilimo, lakini sasa mazao yameharibika na jua, sasa anadaiwa.
Jamani, pole dada, kumbe ni tatizo kubwa hivyo.
Ndio.
Sasa mimi ambacho nitafanya, nitakupatia pesa leo leo, alafu wana kikundi wakikusanya mimi nitachukua, na kingine nitakupa na mchango wangu mpelekee mama. Si unajua dua za wazazi tena.
Ni kweli mdogo wangu, mimi nashukuru sana kiukweli. Mwenyezi Mungu atakulipa, mimi sina malipo kiukweli, na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina dada, usijali. Hiyo matatizo tumeambiwa binadamu na mtu yeyote anaweza kumpata. Kwa hiyo ni wajibu kusaidiana.
Hamna shida.
Samu, nimekuambia tu hilo usijisikie vibaya mpenzi wangu.
Na mapenzi yetu je, yatakuwaje? Na kwa nini ubebe ujauzito wa mume wako ikiwa penzi letu liko kwenye kina kirefu?
Nimekuambia hilo usijisikie vibaya, lakini hamna kitakachoathiri penzi letu. Ukinihitaji muda wote Rona wako utanipata.
Rona, una uhakika ujauzito na mume wako kweli? Maana hapa kati tumecheza rafu nyingi sana, kwa hivyo isije kuwa hiyo kadi nyekundu inanihusu.
Hapana, hii mimba sio yako. Nina uhakika 100%. Wakati mimi nakutana na mume wangu, nilikuwa nimepitisha mzunguko wangu siku 10 na uhakika kabisa mimba ni ya mume wangu.
Sawa, ila kama itakuwa ya kwangu nitajua tu, maana kwetu damu huwa haipotei, yaani copy and paste.
Jamani, sasa ingekuwa yako si ningekwambia? Alafu mimi mwenzio nimekumisi.
Nafikiri ingekuacha uondoke hivi hivi. Tangulia chumba namba 6.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha.
Yule fundi ni kiboko dada, yaani Dr. Njenje amelojoka lojo lojo.
We, usiniambie umeonana naye wapi?
Kipindi nakwenda dukani nimekutana naye, yaani aliponiona ameganda kama sanamu la posta. Alafu kinachomwambia yeye kwake sawa tu.
Waganga wa kweli wapo dada, eh?
Sasa naona umeanza kunielewa. Hii ni dunia mdogo wangu, na dunia rangi rangi ile. Ukizubaa kidogo tu unakufa masikini. Hivyo hatuna muda wa kupoteza, inabidi umalizie kipengele cha pili.
Mimi tena? Mbona hilo nishalimaliza dada.
We, ushafanya naye?
Ha, dada na wewe. Sasa ningefanya naye barabarani jamani.
Na wewe unalaza damu bwana. Si ungemvutia hata pembeni?
Wala usijali dada. Yule tayari ni kuku wangu. Hapa na kinoa kisu changu, alafu baadaye nikamchinja.
Safi sana. Hakikisha unatumia nguvu, ubunifu na utundu wako wa asili. Usitegemee dawa peke yake.
Baadaye unipe maujuzi shoga yangu.
Wala usijali mrembo wangu.
Oh baba. Habari za nyumbani mwanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba. Mnaendeleaje? Vipi mwenzako naye? Hajambo?
Hajambo, mzima kabisa wa afya.
Aha. Haya mwanangu, si unajua tena leo niko kwenye mambo yetu ya vikoba wanawake. Ila nilikuwa nataka kurudi nyumbani kuongea na mwenzako kwamba nina maongezi na nyinyi tena ya kina sana. Hivyo nitakuja kwenu.
Sawa mama. Bila shaka taarifa hizi nitamfikishia.
Sawa mwanangu, ngoja mimi nikutakie siku njema baba.
Mama subiri.
Mwanangu, kwa leo sina uhitaji kabisa wa pesa, labda siku nyingine baba.
Ah mama, nilikuwa nataka wakati wa kurudi uchukue pikipiki. Si unaona hali ya hewa? Jua kali.
Hapana mwanangu, wakati wa kurudi tunakuwa tupo wengi, tutatembea tu. Usijisikie vibaya mwanangu, siku nyingine baba.
Ah, sawa mama.
Ai.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana.
Wow. Umependeza sana.
Asante. Lakini samahani kwa kukuchelewesha.
Ah, wala usijali, haujachelewa sana.
Hapana. Mimi niko sawa.
Mapenzi.
Nimefurahi kuonana na wewe tena. Kiukweli nafasi nilikuwa naisubiri sana dokta.
Kweli?
Ndiyo. Wewe ni mwanaume uliyefanikiwa kuteka moyo wangu tangu nimefika hapa mjini.
Basi unishinde mimi. Moyo wangu umekuwa mateka kwa fikra juu yako. Unajua kiukweli sijawahi kuwaza kama ingekuwa hivi, kwa sababu kila napolala napoamka najihisi nakuwa mtumwa wa mapenzi juu yako. Kiukweli nakupenda sana Zabina.
Dokta, nazidiwa mwenzio.
Sauti yako inanifanya inalegea. Tafadhali naomba tukaongelee chumbani.
Chumbani? Kwani tusiongelee tu hapa hapa alafu?
Tafadhali kipenzi changu, nitadhalilika, nazidiwa, hatuendi mbali, vyumba viko hapa hapa.